Ya kasri la Kikeke, karibu sana. Bana, Ufaransa ulijifunza Kifaransa kidogo?
Sasa hivi ndo tupo shule kwanza.
Okay. Ulienda kupiga show Ufaransa lakini.
Nilienda tumepiga mjini Paris.
Bwana.
Mapokezi yake ni makubwa sana.
Mara ya kwanza kwenda Paris. Ulionaje?
Vizuri. Ya mapokezi mazuri, na hata hivyo mwanzoni mwanzoni nilikuwa napata shida kutokana na vyakula vyao, shazwa sisi ugali maharage huko na ubwabwa.
Kubeba unga na maharage.
Hapana, wakati tunaenda kuna baadhi ya ndugu zangu akina Imo walichukua chukua maandazi machapati chapati kwa ajili ya, walisema wanajua jinsi gani kule vyakula vilikopo tofauti na sisi. Kwa hiyo baada ya kufika kule tunaenda sasa supermarket, tunaenda kununua vitu kwa ajili ya kula, kwa sababu tofauti na vitu ambavyo tulikuwa tumevizoea kwetu Tanzania. Kwa hiyo tukihitaji ambapo kitu ambacho kina ladha kama nyumbani, basi tunaenda supermarket tunanunua kwa kutumia euro, tunarudi zetu hotel.
Bwana. MANFONGO.
Mnapika wenyewe.
Ya, tunakuta tayari vishaekwa tayari kama ubwabwa na nyama kila kitu, kija unapasha tu kule unakula.
Ready made food inaitwa.
Ndio maisha ya diaspora tulikuwa tunazungumzia.
Kabisa kabisa. Na ulijisikiaje kwenda kupiga show Ulaya mwanangu?
Ya, kwangu mimi ni faraja kubwa na ilikuwa ni ndoto yangu ambayo katika maisha yangu nilikuwa nimeiweka. Na kwa sababu nasema hivyo, mara kwanza wakati tunaanza kuimba mziki wa singeli tulidharauliwa sana na tulikashifiwa, tukaambiwa hawa ni panya road, lakini hatukukata tamaa kwa sababu tunasema kukata tamaa ni mwiko. Nilitarajia ipo siku nitakuja kubeba mziki wangu na utapeleka sehemu ambayo tofauti na hata Watanzania na watu waamini. Na ilikaa katika ndoto yangu. Kwa hiyo hadi sasa hivi na Europe tour. Kwa hiyo nimeanza Paris, nitaenda Canada mwezi wa 8 huu, nikitoka hapo namalizia UK.
Bwana. Ulikuwa uliamini kabisa kwamba Singeli itakutoa na kukupeleka huko?
Ya, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Na ndio maana nikawa naenda, lakini nikawa na imani ipo siku ambayo Mwenyezi Mungu kaificha, kwa sababu binadamu anaziba riziki, Mwenyezi Mungu anatoa riziki. Kama Mwenyezi Mungu anatoa riziki, basi riziki yako itafika tu, ila binadamu yupo kwa ajili ya kuchelewesha.
Na tuzungumzie wimbo wako ambao ulikupa mpaka tuzo hainaga ushemeji, au sio?
Yeah.
Ile ulikuwa unamwandikia mtu?
Ile sijamwandikia mtu, ila ni kistori kifupi, ila kinafurahisha sana kwa sababu
Ulikitoa wapi kistori hicho kifupi?
sisi tunaishi kipindi hicho, wakati tunaishi mtaani kwetu Tandale, kulikuwa kuna dadangu anaitwa Zarena. Zarena alikuwepo ni shemeji yetu kwa upande mwingine. Kwa hiyo alikuwepo ana mchumba wake anaitwa nani, Abuniga. Afu kesho tena unamkuta tena yupo na mdogo Mwange. Kesho kutwa unamkuta yupo na kina Manchebe. Kesho kutwa unamkuta nao. Sasa kuna siku tulikaa kama hivi kwa pamoja, akaja Zarena. Sasa nikiangalia huyu kapita, huyu kapita.
MANFONGO kapita.
Unanielewa vizuri, najua hapo unanipata. Kwa sasa nikamuuliza Zarena, hivi nikikuuliza kati ya hapa nani mchumba wako au nani ni shemeji yetu? Akasema wewe hainaga ushemeji hiyo, ukiwa na hela yako leo ndo utakopo zamu yako. Kwa hiyo na tukiangaliana kweli mtaani tunaishi wote kiroho safi. Ndio maana nikasema heshima kitaa kiroho safi, wote tupige makofi kwa sababu tunaishi bila kuchukiana. Kwa hiyo pale nikajifundisha kitu kimoja, kweli hainaga ushemeji, tunakulaga. Zamu ya nani leo? Leo zamu ya MANFONGO, si nimepata mimi. Kwa hiyo leo nitatamba mimi. Kesho ukipata wewe kaka, na wewe tendo utatamba wewe. Kwa hiyo kila mtu anatamba kwa wakati wake. Kwa hiyo nikaona kumbe hainaga ushemeji. Basi sawa, ndo nikatunga ile nyimbo hainaga ushemeji.
Na wimbo ulienda sana ule, kwa sababu pengine watu wengi wana
Sana.
Ulikuwa wimbo mkubwa sana. Na jamaa wangu mmoja anaitwa Rahimu alikuwa anaupenda kweli kweli.
sana. Ulitarajia utakuwa mkubwa kiasi hicho?
Ya, niliamini kwa sababu jinsi kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, na kwa sababu ndio ulikuwa muziki wa kwanza kwenda studio kufanya muziki wa singeli kuwa official business. Yani kufanya singeli kuwa kubwa kitanzania na kimataifa. Kwa hiyo nikawa na imani kwamba huu ni muziki ambao utanifungulia katika maisha yangu, na ndio muziki ambao takwimu zimetoka katika bara la Europe, ni muziki wa singeli peke yake hainaga ushemeji, na ndio umenipa show nazunguka huko Europe tour.
Na ukienda huko watu wanakuuliza Huu muziki wako ni nini?
Ya kwa mzungu atasikiliza mwanzoni, huu mziki gani huu? Anasikiza sikiza afu you're good, very professional. Yeah. Anambia sawa. Na mimi siwajua hivyo naibia ibia. Kwa hiyo namgusia. Kwa hiyo na imani hadi kama mwezi wa 10 hivi nitakuwa nikija hapa sasa, sitaki uniongeleshe Kiswahili.
Tunapiga interview Kiingereza tupu.
Yaani English mwanzo mwisho.
Safi sana.
Yeah.
Nakubali.
Kitu gani kilikuvutia ukaamua kufanya muziki wa singeli, kwa sababu kulikuwa na bongo flava sana?
Mziki wa Singeli ni haso tu tulizokuwa tunazipitia Uswahilini. Tumeanza katika vigodoro. Katika vigodoro mama shughuli anatukodisha, anakuja pale, mimi nilikuwa ni DJ. Kwa hiyo anapotukodisha mziki wetu, tukienda kule sasa zile shamla shamla zile mama shughuli katika mzungushe kiuno, si hivi na hivi katika tarabu za kina Mzee Yusufu. Kwa hiyo pale pale ndo tukaja kupata idea sasa. Katika visual DJ, katika kompyuta au laptop ambayo tulikuwa tunatumia, una loop pale, ukisha loop ile beat inakuwa inaenda inajirudia. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tunatumia beat za kina Mzee Yusufu. Tumezitumia, tumezitumia, badala hapo ndo akatokea watu ambao waliona katika jicho la mbali wakasema muziki inabidi utengenezwe na usafishwe uwe mzuri. Sisi tulikuwa tukirekodi sasa kama tunaimba live band, yani au kama tunaimba live show. Yani nyimbo yangu ukisikiliza hapa unaikuta na dakika 6, dakika 7.
Bana.
Yani hata wewe mwenyewe unasema sasa hii ni show au ni nyimbo au ni kitu gani? Kwa hata kama ukisikiliza unaona kabisa bwana naenda narudi vile vile. Na katika kurekodi kwetu tulikuwa tukirekodi, yani inafikia hatua mtu kama ukimeza mate unamwambia tena tuanze upya kwa sababu hakuna kupumzika. Kwa hiyo tukaja kupata mfumo wa kwanza kati naingia kwa Mesen ndo nikajua kumbe unaweza ukatia vocal kidogo. Ukaimba afu baada ukishamaliza kuimba unaweza ukatengeneza chorus, ukatoka hapo kaenda pembeni ukanywa maji kidogo ukachangamka, kati producer anakuweka katika autotune. Si yako kuna mambo ya autotune, si ukipita katika Cubase unarekodiwa moja kwa moja hivi.
Imepita hiyo.
Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda ndo tunazidi kupiga hatua kufanya muziki wetu kuwa vizuri. Kwa hadi sasa hivi Singeli imekuwa kubwa na kuna vijana wengine wanakuja nao.
Singeli imekuwa kubwa Tanzania au nje ya Tanzania zaidi?
Ya Singeli sasa hivi Tanzania wao wanaichukulia kawaida kwa sababu tayari washaona ni muziki wao. Ila ki-international ndo anaona muziki mpya, na ndio maana nimeenda hata mwezi sijamaliza naondoka tena. Kwa hiyo ni muziki ambao mgeni kwao na anautamani kuujua. Yaani wanautamani kuujua na kufuatilia kiundani zaidi. Kwa hiyo Singeli kwa kwetu imepita. Ila sisi kama sisi wasanii wa Singeli inabidi sasa makampuni ya kinyumbani ambayo yanaweza kuwekeza kama anavyowekeza kwa wasanii wa Bongo Flava nao wawekeze kwetu sisi wasanii wa Singeli. Kwa nini si wasanii wa Singeli kila siku tunaimba afu tupo hapa hapa? Na wakati wasanii wa Singeli katika mwezi mmoja anaenda kupiga show nje ya nchi mara mbili, na wakati hata msanii wa Bongo Flava hicho kitu akifanya. Kwa nini sisi? Na kwa nini sisi hatui wakubwa kama wao? Ina maana sisi makampuni bado hajatuamini kufanya business na sisi, ila kama kituamini na sisi tunaweza tukawaaminisha na tukafanya nao wakawa wakubwa kama sivyo kuwa wakubwa ki-international.
Kwa nini hawaamini? Unadhani bado wanaona kama ni mziki wa kihuni?
Ya tukisema mziki wa kiuni inakuwa ni uongo kwa sababu watu wanaimba hadi Mheshimiwa Rais yupo pale mwenyewe anataka watu wapate vibe kidogo afu baada hapo aweze kuhutubia. Kwa hiyo ni mziki ambao ushapenya katika sikio la Watanzania na kwa watu wote, ila baadhi ya makampuni makubwa hajaamua kuthubutu kufanya business na sisi wasanii wa Singeli.
Kwa inahitaji mtu mmoja tu kufanya uthubutu. Wewe ndio pengine kwa takwimu zangu hapa ni msanii wa kwanza wa Singeli kwenda kufanya show nje ya nchi, sio?
Ya, ndio wa kwanza mimi kufanya show nje ya nchi. Mimi ndio wa kwanza kufanya mziki wa Singeli kuwa business kutoka katika 100,000 200,000 kuanza kupiga show milioni 2, milioni 3. Ni Manifongo. Ni msanii wa kwanza kumiliki gari wa msanii wa Singeli Manifongo. Ni msanii wa kwanza ya kwenda kupiga show mabara tofauti tofauti ni Manifongo.
Bana. Niambie show ya India ilikuwaje tangu ulipopata mwaliko?
Show ya India ilikuwa nzuri sana kwa sababu niliondoka na Shilole. Nilikuwa na Shilole. Kwa hiyo
Mwaliko ulivyokuja ulikujaje kuambiwa kwamba na unatakiwa kwenda?
mwaliko ulipitia kwa Gmaker. Gmaker akasema Manifongo kwa wakati wa sasa hivi mtu wake wa karibu sana ni Shilole. Kwa ili aweze kupiga show vizuri na iwe na nafasi kubwa, kwa hiyo inabidi aondoke na Shilole. Kwa wakatengeneza ile nani organizing nzuri ambayo kunichukua mimi pamoja na Shilole twende tukapiga show. Tukaenda na show ilikuwa ni moja lakini ikatengenezwa ikawa mbili, tukapiga New Delhi na tukaenda tukapiga na Bangalore.
Na sisi kunaambiwa kwamba unatakiwa kwenda kufanya show India, ulijisikiaje?
Yaani kwanza nilikuwa sijaamini. Kwanza nilipofikishiwa taarifa tu bwana unasafiri kwenda nchi za nje, kwanza mwili wote ukasisimka bwana. Unajua saa nyingine kama unakutana na kitu kibaya au kama kitu ambacho hujawahi kukusudia utakutana nacho kwa wakati uliopo. Alafu unafikishiwa bwana wewe Manifongo utakuwa hivi. Kwa hata mimi mwenyewe kwanza nikafagana. Nika sasa mimi kule naenda kumwimbia nani wake na Sharukani kweli watanielewa kweli. Lakini ile siku ambayo ndo naondoka ndo napanda pale ile Emirate, Fly Emirate ndo tunaondoka, nasema he, kumbe kweli naenda kufanya show India kweli. Na nilivyoshuka tukakutana nao wale wakina Shumileta, wakina Malaika, sio wakina nani, wengi sana walikuja kutupokea ambao ni wakubwa sana kwetu Tanzania. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa ni mazuri. Afu pale baada ya kuwaona wale wamekuja kutupokea vile, nikajiona kama nipo nyumbani vile, kwa sababu yani yale mapokezi tu na jinsi tulivyochukuliwa hadi tumeandaliwa zile show. Kwa hiyo nikajikuta ni mtu ambaye kweli nipo India, lakini nikajiona kama nipo Tanzania.
Ukupata wasiwasi sasa unapiga show ya kwanza nje ya nchi, unakuwa na pressure ile kwamba naweza nikaharibu huko.
Kwa sababu alikuwa wa kwanza kuimba ni Shilole. Kwa hiyo kama nilimtanguliza hivi nimwangalie anachokifanyia kitu gani.
Inakuwaje?
Kaanza kafanya vizuri, baada ya hapo nikaja na mimi. Kwa hiyo alichokifanya yeye na mimi nimejifundisha. Kwa hiyo saa nyingine ukimtanguliza mtu kuna kitu nakipata, unasema huyu amefanya hivi, mimi nitajiongeza hivi na nitafanya hivi. Kwa hiyo tukafanya vizuri wote.
Kwa sasa hivi umeshazoea kupiga mashow nje ya nchi, kufunga mikanda na kupanda mandege makubwa makubwa.
Ya, sasa hivi nishazoea. Na hata kama nikisema naondoka peke yangu, hata management ikisema kwamba wao wanatangulia afu mimi nitakuja, nina uwezo na nafika hadi location ambayo inabidi nifike.
Safi sana.
Bwana, umemtaja sana nani? Umemtaja producer Mensen Selekta.
Yeah.
Mensen Selekta ana nafasi gani kwenye muziki wa Singeli?
Yeah, ni baba. Ni baba kwa sababu ameuchukua mziki kaufanya kuwa biashara. Right, kama ingekuwepo kama tunasema tutoe tuzo kwa mtu ambaye anajua thamani ya mziki wa Singeli, mimi ningempa Mesen kwa sababu yeye ndo anaofanya mziki, yani ndo alouchukua mziki kutoka katika uchafu na kuusafisha na kufanya media tofauti tofauti kuanza kuupiga na watu kusikiliza na kuwa convince watu wakaanza kuelewa mziki. Yeah.
Kwa hiyo wakati mnausafisha mlikuwa mnazungumza nini sasa?
Ndo hicho kitu ambacho nakurudisha tena pale mara kwanza. Nafika pale nagewa microphone navaa, nagewa pale mazingira imba. Sasa mimi naimba napitiza moja kwa moja. Mbona wewe uko wapi huko?
Tulia mdogo mdogo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana heshima kubwa kwa upande wangu na amenifundisha vitu vingi. Ambia hebu imba kwanza hiyo chorus. Chorus yako naimbaje? Naimba hivi sasa, hasa mbona sasa hapo tena unataka kuendelea huko? Hebu tulia, imba hiyo chorus. Kaa pembeni ngoja kwanza nikuseti sauti yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameanza kuheshimu mziki na isitoshe kwa na mingoma yake anaipiga ile sui kanya boya, sui migoma fulani. Kwa hiyo yani haiwezekani akapoteza muda wake akaja kuimba katika mziki, akaja kutuchua katika mziki huu ambao ueleweki, lakini alikaa chini na akafikiria akasema mimi hapa huu mziki kama hautaonekana leo basi kesho utakuwa mkubwa zaidi. Na kweli alichokifanya media zote zikawa zimepokea vizuri, bwana Singeli Singeli Singeli. Kwa hiyo ni Mesen ni baba na heshima yake ni kubwa. Hata kama tuseme tumpe tuzo mtu ambaye anajua thamani ya muziki wa Singeli ni Mesen Selekta ambaye katoka nao chini.
Huwa mnarudi kwa Mensen
Yeah. Na ndo nina kazi naye mpya sasa hivi nyingi tu. Yaani na tukisema kama tutoe EP tunatoa, tukitaka tutoe album tunatoa.
mkiwa mnaenda kwenye show za nje hivi, unaenda naye?
Mesen bado sijaweza kumchukua kwenda naye, ila tuna plani kwa sasa hivi katika hizi kazi zangu ambazo nyingine baadhi ambazo nilizoimba na wasanii wa international. Kwa hiyo inabidi kama tukitoka tukisema tunaenda huku inabidi niwe naondoka naye kwa sababu tuepushe ule kurekodi huku afu kutuma kule, wao wajaze vocal afu kuzirudisha. Lakini kama nikiondoka na Mesen tunaweza tunafika hadi nyumbani kwa mtu au tunaenda tunamuita hadi hotelini, anakuja anatia vocal, tukirudi huku wenyewe tunamalizia. Kwa hiyo ni muhimu sana kusafiri na Mesen kwamba kwa sababu sasa hivi tuna collaboration kubwa sana nyingi za nje ya nchi.
Mniambie siku ya kwanza kuingia studio ulijisikiaje na ulifanya nini?
Nilipofika tu pale kwanza nikashangaa kwa sababu sisi tushazoea tulikuwa tunarekodi katika vile library tu hivi hivi ya kuuza CD mtaani hivi, mtu ana kilaptop chake mnarekodi. Lakini sasa nafika mwe nakuta hapa kuna AC, hapa sui mlolongo hivi, sui kaa hapo imba, pumzika kidogo niache nifanye, na bomi ananichelewesha huko. Hizo changamoto ndo ambazo nimezikuta. Mimi nishazoea nikija pale tukiandaa tu tukisema twende tunaenda hivi. Nikimaliza Nyimbo yako tayari hapo nachukua, kumbe ile ilikuwa sio mziki. Kwa hiyo pale kwa Mese ndo kitu hicho nimekikuta.
Na ulikuwa unaandika mashairi,
Nilikuwa naandika kabisa mashairi, ila siandikii studio. Naandika nyumbani, nikifika pale.
unayafanyia mazoezi nyumbani?
Ya, na kitu ambacho chokopo anakifanya Mesen, anakuambia imba kwanza. Wakati unaimba yuko anagongesha, anafanya yani ana habari na wewe. Anagusa, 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 kitoka hapo anakuambia chukua hii biti, nimekupa frame tu. Nenda nyumbani kafanyie mazoezi, ukishakuwa tayari utakuja kutia vocal.
Na ndivyo mlivyoitengeneza ile Aina Go Shemeji.
Ya, kwa hiyo niliporudi nyumbani kwa sababu mara nyingi ninavyotungaga napendaga niwe na wadogo zangu wanakaa pembeni. Nikitoa neno hili wananipa, niambia hilo sio zuri hilo. Hilo lina ukakasi, lazima tuweke mafumbo. Kwa hiyo mara nyingi sana. Kwa hiyo avonegea nikaenda na vizuri kwa producer akikugea kazi, wewe ndo kaifanyie nyumbani, yani akupe frame tu. Kwa sababu utakuwa na uhuru wa kufanya kitu kizuri na ukija unatia vocal moja kwa moja kuliko unapokwenda studio. Unafika pe bwana, mimi leo nataka nirekodi. Utatumia muda mwingi. Na unaweza hata ukafanya kazi ukasema hii ni kali, lakini hata kesho ukija ukisikiliza usema, sasa hapa kwa nini nisingefanya hivi? Kumbe wakati una nafasi nzuri tu ya kuchukua frame yako ya kwenda nyumbani ukatunga vizuri, ukienda tu unamaliza kila kitu.
Na umesema ukitunga, ukiwa unatunga unakaa na wadogo zako. Inawezekana kwamba tulishazungumza na watu wa Singeli wakasema kwamba Singeli ya asili kabisa huwa inajaa maneno mazito.
Yani sio kwamba uasili wa singeli wewe unajaa maneno mazito. Kinachotakiwa ukiwa unatunga, jitahidi uwe unatunga tungo tata. Nikisema tungo tata nadhani nyinyi wasomi mnanielewa. Kwa hiyo mimi nitapomaanisha mimi, wewe utamaanisha kitu kingine, na unaweza ukaweka tafsiri yako hata tatu, lakini mimi tayari nina maana yangu ambayo ndio maana hadi nimeamua kuimba. Kwa usijitahidi katika kuimba ukapeleka yani neno front moja kwa moja ukasema huu kweli alimaanisha hivi. Kwa hiyo
Kwa lazima umtengeneze mtu.
yani lazima utengeneze uweke tungo tata. Si hapo umenielewa vizuri?
Lakini ile Singeli ya mtaani kabisa hawaweki hivyo.
Shakufahamu vizuri.
Sasa hizo sasa ndo haziwezi kupigwa hata redioni, hazijachujwa sasa hizo. Hizo sasa hizo zenye vibe zake ndo ambao vijana ambao wanatoka sasa wengine. Kwa bado hajajua kwamba nini maana ya mziki na nini mziki biashara kwa upande wangu, nifanye kitu gani, nikajisajili BASATA, COSOTA kwa ajili ya kuangalia stahiki zangu za mali, haki zangu, kila kitu hawajui. Kwa hiyo maana yake imba hapo hata kama katukana wewe hajui kwamba hapa niweke fumbo au nisifanye hivi, akienda naenda front.
Wewe unarudi maskani mnapiga hizi story, mnapeana hizi nondo.
Mara moja moja sana, kwa sababu siku zote mjasiri aache asili. Ya, unajua Uswahilini sisi ndo tunapitia vita vikubwa sana. Tulikuwa naye yule sasa hivi anatukataa bwana. Unaweza ukaenda hata unashusha kioo kwenye gari unamsalimia mtu anakuona kila kavu. Kwa lazima utumie, kuna muda unaupanga unasema leo natoka naenda kuwasalimia wanangu. Tena unatoka unaenda zenu hata uwanjani. Kifika unachukua hata maji pale, watu wanacheza mpira wananunua maji nini bwana, hivi mchango wa timu bwana, hii hapa itawasaidia mazingira. Wengine kama mmekutana nao masela yenu hamjakutana muda mwingi, pia mtabadilishana mawazo. Basi ukiondoka hamkutani tena baada ya miezi miwili mitatu kama hivi, ukirudi unajua bwana brother yupo nje bwana, ukirudi pale wa bwana sisi hapa tuna malalamiko bwana, jezi zetu zimeisha, au tunahitaji mpira au tunataka nini. Kwa hiyo unakopona keshia unaondoka. Kwa sababu kwa nini nafanya hivyo? Sisi wametuzoea sana. Kwa ukimpa nafasi mtu ambaye umeishi naye kukujua wewe unaishi vipi na kujua madhaifu yako, basi atakuharibia kadri siku. Yani inatakiwa usijenge mazoea hata kidogo kwa raia ambaye ni tofauti na wewe katika kazi zangu ninazofanya. Ila ukae ukijua tu kwamba Manifongo nimekuwa naye, Manifongo ni mwanangu na sitokutenga.
Imekaa vizuri, imenyooka hiyo.
Yeah.
Tuzungumzie gari lako. Wewe ni msanii wa kwanza wa Singeli kununua gari.
Yeah.
Ulifikia uamuzi huo vipi na ukanunua gari gani na ilikuwaje siku unaendesha gari lako?
Yeah. Kwanza nilikopo ndoto yangu ilikopo ni kumiliki gari ambayo aina ya Alteza. Nilipomiliki gari aina ya Alteza siku ya kwanza, ambapo kabla ijaja kwanza nilikopo nimemwazima Jimeka gari yake niendeshe. Sasa nilikopo nipo na mama watoto nimemweka pembeni, na nilikopo nipo na Wasoiso. Tumetoka tumetembea sasa kama hapa na pale. Sasa mimi nilikopo bado sijakuwa vizuri, kwa hiyo nilikopo nikishika hivi nang'ania hii, yani namsikia hapa mama watoto anasema Huyu mimi nishusheni nyinyi, nendeni safari yenu, mimi sihitaji tena kupanda hili gari. Nikasema sawa, hutaki kupanda, njoo endeleshe Wasowiso, ila mkae mkijua ipo siku Mwenyezi Mungu kaificha, na mimi nitamiliki gari yangu, na nikimiliki gari yangu sijui utamwambia nani aendeshe kama sio mimi mwenyewe mwenye mali yangu. Kweli kama mwezi mmoja na nusu sijui ndo tunapata hela. Kuna kampuni fulani hivi tulifanya business, nikachukua hela ile nikaenda nikanunua gari ya Alteza. Ni baada ya kununua tukapishana kauli kidogo na aliyekuwa ananisimamia, nikasema tena ipo siku nitanunua gari nyingine kwa sababu ile tuligombania. Nikaja nikanunua gari yangu mwenyewe sasa.
Ah. Alteza nyingine.
Alteza, mimi ndo gari ya ndoto yangu. Kabla ya kununua Alteza hivyo toka ile nikanunua Volkswagen ambayo alikuwa anaitumia gari Kiba tu na Rich Mavoko hapa Tanzania walikuwa nazo. Kwa labda watatu nilikopo mimi.
Mm. Eh bwana.
Hivi vibito hivi.
Eh.
Injini mbele. Kwa hiyo baada ya kuinunua ile nikaitumia kama miaka miwili hivi. Alafu baada ya hapo nikaja nikanunua tena gari ya tatu tena, nikarudi tena katika Alteza kwa sababu ile ilikuwa inanisumbua, yani siwezi mimi ile gari. Yani ikizingua kidogo kifaa chake unanunua kuanzia 500,000, milioni. Kwa nikaona hii mimi sio type yangu.
Sio vitu vyangu hivi.
Mimi bwana, mimi type yangu mimi narudi kule kule Toyota.
Mm.
Nikarudi katika Alteza ndo ambao gari naitumia hadi sasa hivi.
Eh bwana. Kwa hiyo umehama mtaani, umehamia Masaki au unakaa wapi sasa hivi?
Ya nilikuwepo nipo Bunju, sasa hivi nimerudi nipo hapa maeneo ya Makumbusho.
Mm.
Ila ni opposite na nyumbani kwetu ambapo kwa Limaua Kijitonyama Kisiwani.
Naam.
Karibu kabisa nyumbani.
Na singeli unaiona inakwenda wapi? Itafika wapi?
Ya Singeli inaenda vizuri na itafika mbali zaidi endapo Watanzania wakithubutu kusema tunaubeba huu kama mziki wetu. Ila hadi sasa hivi bado wao wanaangalia sana amapiano, kwa sababu hata kama unaenda hata kama katika sehemu za kutumia hata siku nasema leo nitoke niende katika kiwanja fulani, unafika katika kiwanja uwezi ukaikuta hata nyimbo ya Singeli inapigwa hata hii hata moja, unasikia tu yani ile midundo dundo tu ya mapiano ndio inayopiga. Saa nyingine unashangaa DJ anapiga hata nyimbo haimbwi chochote, lakini ni mibiti tu ya mapiano. Yani anapiga nyimbo zote hadi anamaliza, anaishia sasa kupiga mibiti mitupu tu. Wakati kumbe kuna nafasi ya kupiga mziki wako wa Singeli wa nyumbani ili uwakilishe uende international zaidi.
Unadhani wasanii wa singeli wanahitaji kufanya kazi zaidi na wasanii wa Bongo Flava?
Ya, mimi nina imani tunaweza tukafanya kazi na wasanii wa Bongo Flava nyumbani na ishindikani. Ila ili tuiaminishe Singeli yetu lazima kwanza tuvuke mipaka kama wenzetu walivyokuwa wanaiaminisha Bongo Flava. Kwa sababu mimi hata kama leo nikisema nitaka niimbe na Alikiba nitaimba naye, niimbe na Marioo nitaimba naye, sijui niimbe na Diamond nitaimba naye, sijui nani nitaimba naye, kwa sababu uongozi wangu unaonisimamia ni mkubwa na unaweza kuthubutu kufanya hicho kitu. Lakini kwa nini tusibebe Singeli yetu ikaenda ki-international zaidi? Kwa hiyo ndio maana tunapambana, tunapokwenda huko Europe tunapambana, tunapiga mashow, tunarudi, tunaangalia hapa tumkamate msanii gani, tumkamate msanii fulani kutoka South Africa ili tu na sisi tupenye tuingie kule. Kwa sababu gani? Wapo wasanii wa Bongo Flava washajaribu kufanya muziki, lakini yani sio kazi, yani sio mambo yao, yani hawawezi wakabezia moja kwa moja kusema ni ubebe muziki wa Singeli wakati wao wenyewe wa business yao ipo katika Bongo Flava. Kwa sisi lazima sasa tuingie sasa kule kwenyewe kule na sisi tuutangaze sisi kama sisi muziki wetu mataifa tofauti tofauti na wasanii wakubwa.
Yeah.
Mm. Manfongo maana yake nini?
Manifongo ni jina la utani tu mtaani. Walinitania kwa sababu kuna mnyama anaitwa fungo mweusi. Kwa mimi niko mweusi hatari, ukiangalia kuna picha zangu za zamani, sasa hivi kidogo ndo nina kirangi rangi.
Sasa hivi hela sipo. Mzigo upo unatakacha.
Ya, kumbe nimeamini kweli ukiwa na hela kidogo yani kuna kirangi fulani kinakuja. Yani unaweza hata usipake mafuta gani, usifanye nini, lakini kuna kirangi kinakuja, ni kama mtu akikuona huyu ana viela hela kidogo.
Si ndio?
Ya, kwa hiyo Manifongo ni jina ambalo limekuja tu kunitania, alikuwa ananiita Fungo. Oya Fungo, Fungo, Fungo. Sasa nikaona mbona Fungo hilo nalo limekaa vibaya vibaya sana. Nikaibadilisha ile Fungo, nikafikia kuna migari ilikuwa imekuja inaitwa Jafongo.
Mm.
Ile Mijafongo ilikuwa ina roho ngumu sana, inapakia mizigo ya mkaa. Kwa hiyo nikasema sasa katika Fungo na ama naleta katika Fongo. Kwa hiyo nikachukua pale jina langu mimi jina langu official kabisa ni Amani Hamisi. Kwa hiyo nikachukua katika Amani nikatoa A nikabakisha Amani.
Mm. Mm.
Afu nikachukua na ile gari ile ya Fongo, nikatoa ja, nikabakisha Fongo. Kwa hiyo nikaweka Mani mwenye roho ngumu.
Kwa ni Mani. Manifongo.
Yeah.
Binadamu mwenye roho ngumu.
Bana Manifongo. Tunashukuru sana kwa ujio wako.
Yeah.
Na kila laheri katika show zako za huko ughaibuni.
Ndio.
Ukafanya vizuri, ukatuwakilisha vizuri sana bana huko.
Mimi nashukuru sana kwa mapokezi yenu. Unajua sijai kukaa na mtu kunioji kwa kutulia kama wewe. Mara nyingi nakutana nao tu kama wana hype yani. Unajua wewe ni ile, lakini leo nimefurahi sana kukutana na watu kama nyinyi. Yani unajua wasanii wa Singeli sisi na mapresenter tunakutana nao ni tofauti. Kwa hiyo mtu anasema mimi naenda kukutana na brother kweli. Mimi leo nitaongea na kitu gani? Maana yake huyu jinsi alivyo. Yani, kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na wewe leo, nimefurahi kukutana na nyinyi wote, familia yangu.
Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awasimamie.
Crown Media.
Asante.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.